Kwetu.
Ni siku nyingine tena ambayo mimi nakutana nawe. Furaha yangu ni kukuona ukiwa mzima wa afya na kuambia karibu sana zaidi ya sana. Huu ni mkeka wenye rangi tatu ambazo tutaweza kuzifaidi na kuweza kujua kinaga ubaga kile ambacho kipo ndani yake. Wananiita Feti, unaweza ukaniita Kungwi, lakini mimi najiita Ndimu Mkata Shombo, maana kazi yangu ni kuwakata na kuwasugua kama limau. Asante sana Discount Center kwa kuweza kunifanya kuwa na tabasamu mubashara. Naweza kusmile. Unaweza ukawafuata katika maduka yao mbalimbali uweze kujipatia bidhaa zao za ndani. Nazungumzia madomet, mapazia makubwa, sofa nzuri, yani vitu vyote ambavyo vitaifanya nyumba yako ama sebule yako kuwa na muonekano mzuri wa kipekee kabisa. Nakwambia karibu. Hapa nilipo panaitwaje? Mimi sijui panaitwaje, lakini nataka nijue kutoka kwa wakazi wa hapa. Hapa panaitwaje?
Popo Bawa.
Popo Bawa. Kwa nini Popo Bawa? Mimi najua Popo Bawa ni jini fulani hivi linatokeaga sana wakati wa uchaguzi.
Hamna hili jina ndo kama jina mengine.
Lakini asili ya eneo hili linaitwaje?
Hili linaitwa Kagera Mikoroshini.
Kagera Mikoroshini. Amenikimbia lakini mimi sikataa nikimbie. Njoo na tuzungumze. Tena umependeza. Umependeza bwana. Njoo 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 mambo.
Poa.
Unaogopa nini sasa mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume anaogopa. Kuna utafiti ambao umetoka tunaambiwa wanaume wa Kinondoni ndio hivi. Kweli? Wewe ni wa Kinondoni? Wa Kinondoni? Yule ni wa Kinondoni, tena ni wa Kinondoni.
Mimi ni manispaa, lakini mimi mwenyewe ni unajua tena sasa hivi manispaa ya Kinondoni tena imegawanyika mara mbili. Unaona kuna ile ya Ubungo, unaona. Kwa hiyo mimi nipo kati hapa, tuseme ni ya Kinondoni kwa sababu bado sijafikia kwenye manispaa ya Ubungo.
Kuna utafiti tulisikia kwamba wanaume wa Kinondoni hawana nguvu za kiume.
Sio kweli, sio kweli.
Ndo nataka nijue kutoka hapa, eti kweli wanaume wa Kinondoni hawana nguvu za kiume? Nani yuko tayari aongee? Sio kweli, tunaongea na huyu huyu. Kwa nini unakataa?
Siamini kwa kunaambiwa wanaume wote wa Kinondoni hawako kama hivyo. Mimi naamini sio kweli, kwa ajili wengi mimi nawaona wote, naona wanaume wote wametimia.
Kwa mwanaume si tatizo, shida kwa mwanaume suruali.
Hamna mwanaume suruali.
Mimi sijakubali bado, nataka nijue hivi ni kweli hapa ndo Kinondoni tulipo, wanaume wa hapa wote ni wa Kinondoni?
Wewe ukitaka kupima kama mto una mamba tia mguu.
Wanaume wa
Usitake wewe mwenyewe unaweza ukajua kabisa huyu mwanaume anafaa au hafai, mchukue mjaribu.
mwanzo ilikuwa wanaume wa Dar, ikafa wanaume wa Dar, sasa hivi imekuja wanaume wa Kinondoni.
Hayo ni maneno tu watu wapate kuuza mitandaoni.
Kwa hiyo mpo vizuri.
Sana.
Unaona una mke?
Mtafute, mimi sina mke ila tafuta au kama vipi twende kanijaribu.
We taratibu, mimi mke wa mtu we.
Sawa, kwani upo na mume wako?
Cha mtu na mtu na chumba kikaliwa na kutu.
Kweli?
Asante.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Inawezekana ukawa unalala na kuamka unapata riziki yako kutwa mara tatu, unakula na kusaza na kumsahau Muumba mbingu na ardhi aliyesimamisha mbingu saba bila ya nguzo, kwamba ametuleta ulimwenguni kwa ajili ya kumwabudu yeye. Tunajisahau hilo wanadamu. Lakini wapo ambao kula yao ni shida, vaa yao ni shida, na ndio maana tunatakiwa tunapopata tuweze kuwashika mkono, tuweze kuwasaidia kwa namna yoyote. Kiupekee kabisa kwa siku ya leo tunaye mzee ambaye kiukweli maisha yake hayaridhishi hata kidogo. Licha ya ulemavu wa miguu ambao yuko nao, lakini pia kula yake ni shida, vaa yake ni shida, lala yake ni shida. Mzee huyu analala nje kabisa, jua lake, mvua yake, mbu na maradhi hapa na pale ndio yamekuwa kimbilio lake. Hana ndugu, hana jamaa yoyote katika jiji hili. Kwa mara ya kwanza tulimshuhudia katika video ya Mr. Blue ya Pesa. Anaitwa Mzee Chilemba.
Chilemba! Wala.
Mambo ya pesa mwanangu haya.
Yeah, BC Babylon.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ndio, mimi nafikiri ni kweli mimi ni Mohamed Chilemba, ni kweli nimeshiriki ile shuti. Na nilishiriki ile shuti baada ya kumhoji kwanza alivyoniomba, bwana, naomba unisaidie kushuti picha leo. Nikamuuliza picha ya nini, akanieleza.
Kwanza mliweza kuonanaje? Mlionana vipi?
Okay, maisha yetu tulikuwa tunakaa mtaa mmoja pale studio, mimi nilikuwa nakaa mtaa wa Majembe, yeye alikuwa anakaa mtaa wa Garden. Kwa hiyo kijiwe kilikuwepo pale kwenye shughuli zangu mimi za viatu. Vijana wote mtaa ule, hata sasa hivi kama nikifungua hiyo kazi watakuwepo pale vijana kama maskani. Ndio pale ile ananipa ile hela kuhakikisha kwamba tuwasaidie, na ndio maana nikakubali mimi kushuti naye.
Na ulinufaikaje kwenye video ile?
Mimi alinipa kweli $300. Ingawa kwamba sijamwambia lolote, lakini naomba kwamba kipindi hiki kwa sababu kitakuwa hewani na yeye naamini atakiona na ataniona. Kwa hiyo nafikiri namuomba aguswe. Nipo hapa Dar es Salaam kwa maisha yangu ya kujitegemea. Sikufika nikafikia kwa ndugu, hapana, nilikuja kwa sababu ya kuja kutafuta maisha. Na kweli nikapambana maisha miaka ya nyuma, miaka 80, 82, 83, nikawa naishi hapa Dar es Salaam. Baadaye nikapata nafasi ya kufanya kazi ambayo nilikuwa nafanya Moscow hapa hapa. Mimi kitaaluma mimi ni fundi, naweza kutengeneza begi, sanduku, viatu na sanduku la ukutani naweza kutengeneza kutegemea na ujuzi wangu, kutumia ngozi au manailoni.
Okay, kabla ya kwenda mbele zaidi kwenye hatua za maendeleo ambazo unajitahidi kuzivuka kadri ya siku zinavyokwenda mbele, turudi kwenye familia. Umetuambia kwamba una familia ambayo inakutegemea, lakini umetuambia tangu mwaka 80 mpaka umekuja mpaka mwaka huu 2019 katika jiji hili la Dar es Salaam. Hujatuambia familia yako wapi ilipo na inakutegemea vipi kama baba ama babu na vitu kama hivyo.
Familia yangu kiufupi, mtoto wa kwanza nilipatia kule kule mambo yetu ya kucheza na mapenzi haya, nikapata mtoto ambaye yupo nje ya ndoa, lakini mimi ni mtoto wangu kwa sababu damu yangu. Hapa nilipofika Dar es Salaam baada ya kuoa, bahati nzuri nilipata wanaume wanne watoto wangu, wawili wamekufa, tumewazika hapa na Nasifu, wawili wamebaki, mmoja yupo nyumbani, mmoja hapa anajihangaisha na yeye hapa na pale, kulukaluka na vikaranga karanga, mara ashike bajaji za watu hivyo hivyo, mradi apate cha kuingiza mdomoni.
Na maisha yenu kiujumla, wewe na mtoto wako yapoje mpaka sasa ambapo tunazungumza mimi na wewe?
Unajua kitu chochote kwanza shina ndo mhimili wa kila kitu. Sasa mimi ndo mzee wa familia, maisha yangu yamelosi, kwa maana mtoto wangu atalosi vile vile. Mimi watoto wangu nakaa nao hivyo hivyo, Mungu nikipata 500 hiyo hiyo tutalambalamba. Sasa katika maisha yangu haya ya kupanga, nilikuja nikapanga maeneo tena huko baada ya kutoka mtaa wa pili huo miaka ya nyuma huko, basi nikapanga hiyo nyumba ya hapo. Bahati nzuri mwenye nyumba anasema anataka kurekebisha mfumo, anataka kupanga apange nyumba nzuri ambayo ina kodi kubwa. Akabomoa ile nyumba bila notice. Akasema mimi nabomoa nyumba yangu. Ah, babu subiri kwanza basi, ndio hapana hapana. Basi akabomoa. Sasa mtu hapa kulala huna, mke utakaa naye vipi? Matokeo yake nimeomba familia hadi akapumzika kwanza nyumbani.
Na kipindi hiko nyumba inafikia kubomolewa na baba mwenye nyumba wako, ulikuwa na mkeo na watoto.
Na nilikuwa nakaa nao hapa hapa. Nimekaa nao hapa hapa na ni mwaka jana, sio mbali. Sasa hivi kuna miezi kama 8 hivi ambao bado tupo katika hali hiyo. Sasa kwa hiyo mama watoto yupo kule na mtoto wangu kama hivi nilivyokuambia, mmoja yupo nyumbani kusini kabisa huko, amekaa na bibi yake kule, na mimi ndio hivyo.
Kwa hiyo mkeo na watoto wameweza kuifunga safari mpaka kusini tena.
Mke wangu ameenda kwa wazazi wake Morogoro, ila mtoto wangu ameenda nyumbani kwa sababu huyu hao watoto, huyu ndio naye sasa hivi, huyu sio mama yao mzazi, ni mlezi wao, lakini kwa bahati nzuri amewalea vibaya sana vizuri. Nashukuru kwamba moyo wake wa kujitolea ule, na kweli binadamu mzuri
Na mkeo wakati anaondoka anaenda kwao Morogoro, aliridhika kabisa kwamba mume wangu, okay, mimi nakuacha, lakini sijui utaishi katika mazingira gani, nyumba tayari ndio imeshavunjwa.
sana sana, yani alinyongeka sana, aliniacha, anajua kabisa nitapata shida, kwa sababu kama hivi kuoga maji inabidi kama sikuwa na 500 huwezi kwenda kuoga. Matokeo yake naomba kwa mama huyu hapa, yule mama ndo ananisaidia. Nikiwa tayari kuoga, mama nenda nikaoge, wanalipisha mle, naenda kuoga, narudi bwana, saizi haja kubwa imenipata, naenda kujisaidia. Sasa tatizo kwamba haja kubwa ya usiku, na hapo cha kuomba Mwenyezi Mungu kwamba asinifanye kunipa ugonjwa wa kuharisha. Nikiharisha nitaishi vipi? Nitakuja kujisaidia wapi? Kwa hiyo baada ya hii mzee kubomoa, mimi kwa kweli nikaomba kwa jamaa mmoja kulala. Kwa hiyo akawa ananiweka barazani. Mimi ndo nakuwa wa mwisho kama komeo, ule mlango kifungo, mimi ndo kichwa changu itakuwa na mlango kama ndio komeo. Asubuhi mapema niondoke. Sasa ikatokea siku moja kati ya wao wenyewe, mmoja alikuwa amelewa pombe, akaja pale akanikojolea mkojo huko, anasema kabisa kwamba bwana, hao vyote viwete bwana, hao wa nini kuwatuzatuza kwenye majumba ya bwana, anikojolea mkojo. Sasa nikaona hapana, ili mimi nijiepushe. Sasa nikaja kujieleza. Baada ya kujieleza, huyu mlinzi ambaye analeta magari akasema, blaza, tumekaa nyumba ile pamoja na saa hizi huko michango ambayo unaipata, kwanza nakupa pole. Pili nakuomba kama utaweza basi jihifadhi hapa, mimi nitakuwa tayari kukuangalia wewe pamoja na magari ya watu.
Nikamwambia ndugu yangu nitakushukuru sana kama nitapata, kwa sababu ilibidi labda niende nikalale hata stendi wapi wapi, inakuwa ingekuwa shida kubwa zaidi. Kwa hiyo nikawa nalala na mpaka leo nipo hapa.
Takriban mwaka mzima unalala nje na maisha yako ndo yapo hivyo, miezi 8.
Miezi 8. Miezi 8 sasa hivi imefika.
Na umetuambia kwamba umekuja tu kumwomba mlinzi, maeneo haya yanalazwa magari, ndo sehemu ambayo unalala. Si vibaya kuweza kutuonesha sehemu yenyewe ni ipi, ili hata mtazamaji pia aweze kuifahamu ama kuiona.
Hii sehemu yenyewe ndio yapo. Hilo dude limetandikwa ndo godoro hapo, shuka ipo ndani ya basikeli yangu kwenye mfuko, kila siku nabeba hii shuka.
Okay.
Kwa hiyo mvua ikinyesha usiku huwa natoka nachukua turubai najifunika. Na askari ananikagua kama kidogo nailoni bibi anatafuta nailoni ananisaidia najifunika.
Nikilitazama hili eneo lipo wazi kiasi ya kwamba kwenye msimu huu ambao tupo kwenye hizi mvua za masika, kulala binadamu mzima kabisa katika maeneo haya kiukweli ni mtihani. Mbu, maradhi ya hapa na pale. Yani mpaka la kuzungumza kiukweli najikuta yameniishia. Kwanza pole sana.
Nashukuru sana. Hongera sana kwa kunipa pole yako, Mungu aibariki.
Amina. Hebu tupe sasa yale magumu ambayo unakuwa unayapitia nyakati za usiku kwa msimu huu wa mvua ambao tuko nao.
Kwanza adhabu unayoipata kwamba kupoteza usingizi. Kwa hiyo mchana huwa kichwa kinaniuma sana kwa sababu ya usingizi huwa naukosa. Unaona? Pili, adha inakuwa ni ndefu zaidi. Mbu ndio chaguo lako. Yaani wananiandama wanavyotaka wao. Kwa hiyo nalazimika nivae hili hapa hili, navaa jaketi langu la kofia, afande na yeye ananipa jaketi. Nazidisha kujifunika. Mimi kwa ufupi huyu afande namshukuru. Yaani Mungu ambariki.
Okay. Awali ulituambia kwamba una kipaji ama una ujuzi wa ufundi, na nadhani inawezekana ujuzi huo ndo ambao unakusogeza kimaisha kwa upande wa maslahi, ili mradi tu siku ziweze kusonga mbele, si ndio?
Ndio.
Kipato ambacho unakipata kinakidhi vipi kuweza kujihudumia wewe mwenyewe, lakini pia kuikumbuka familia ambayo ipo mkoani Morogoro?
Mimi bwana kwa kipindi hiki kuanzia mwezi wa 3 sijafanya kazi yoyote kwa sababu nipo katika harakati ya kuumwa. Kwa hiyo huwa naishi tu. Hivi nikipata tatizo ni kwamba nina uvimbe wa tumbo ambao natakiwa ufanyie operation.
Tatizo ni nini?
Ni gharama nyingi tu ya pesa kama unavyojua matibabu. Alafu pili na mshtuko wa moyo na pressure kupanda ghafla ghafla. Endapo ninapoendesha basikeli nikifikia sehemu ya kupanda, basi nikimaliza kupanda tu lazima nikae sehemu kwanza, nishuke nikae sehemu vinginevyo, au labda nilale ili kupunguza zile pumzi zinapanda sana juu, alafu moyo unakwenda mbio tu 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 tu, alafu nakaa tu tu tu. Sasa ile nguvu zina mikono inaniishia nguvu.
Vipi kwa upande wa matibabu, mshtuko wa moyo, lakini pia unasema una uvimbe tumboni,
Sasa hivi ninachokiona kizuri kwamba kwangu matibabu kwanza napambana na haya mawili, kwa sababu moyo na pressure kama vipo katika mwili wa binadamu aweza akafanyia operation mtu huyo, labda afanyie kwanza moyo, kwa sababu huwezi kumpasua mtu wakati ana pressure. Ndio maana hata wale wenyewe wanaofanya operation madaktari wanaishusha pressure ya mtu kwanza, wanaishusha mpaka ile inaitwa namba ngapi sijui, wenyewe wanasema 126 kwa 92 sijui, ndio wanafanya operation. Kwa maana hiyo mimi nashukuru Mungu, mdundo wa moyo kwa sasa hivi unadunda, lakini sio kama vile. Sijaelewa kwa sababu siendi safari mbali ya baskeli au kwa sababu tu si ndio dawa zinanifaa
na daktari alikuambia kwamba matatizo ulionayo chanzo chake haswa ni nini?
ya moyo. Ya moyo ananiambia unazidi kufikiri sana. Ambao umezidi kufikiri, umefikiri, kwa nini unafikiria hivyo? Na basi fikiri kitu mimi. Ambia hapana, kuna kitu wewe kinakukosti. Unafikia kuchanganyikiwa mpaka angalia pressure inavyokwenda.
Inawezekana maisha ambayo unaishi ni sababu ambayo inakuwa yanakupa fikra nyingi kiasi kwamba mpaka pressure inakuwa inapanda.
Ni kweli, lakini la kwanza mamangu, ulemavu wangu nimeuchukia sana.
Kwa nini mpaka unasikia kusema hivyo wakati kila hali?
Sababu nilipata ulemavu nipo mkubwa. Alafu nikafikia hatua kwamba nisage chupa ninywe. Lakini wazazi wangu wakaniambia, mama yangu akaniambia, baba, sio wewe peke yako.
Kwa hiyo kumbe ulizaliwa ukiwa mzima kabisa.
Sana nilikuwa mzima tu.
Sasa ilikuwaje mpaka leo hii mimi nazungumza na wewe ni mlemavu?
Kwa kweli mimi nilijikuta tu naumwa. Niliumwa, baadaye nikapata mshtuko, basi mwili ukawa umepoteza fahamu. Nguvu ya huku chini ikapungua.
Okay.
Nikabaki kama miguu alama. Lakini miguu ambayo haiwezi kukanyaga ukaenda sehemu au kumpiga mtu teke huwezi. Kwa hiyo hilo nafikiri nalo linachangia, lakini la mwisho kabisa ambalo linanisumbua sana mimi Na kukosa mtaji, kwa sababu kazi hizi hizi watu wanajengea majumba, watu wananunua magari. Mimi binafsi ninapata wateja kutoka hata nje, Morocco wanakuja, Morocco kuja hapa Zambia, wanakuja Malawi, wanakuja kwa jina langu mimi. Matokeo yake kazi mimi sina, ninawauzia mafundi. Haya, mtu nampa fundi kazi ya milioni 3, anakupa shilingi 5,000. Wapi na wapi?
Na unaposema mtaji, ni mtaji upi hasa ambao unaokusudia, kisa kwamba wewe una kazi lakini unaamua kuwauzia mafundi, ni mtaji upi hasa ambao kama kiasi gani labda?
Wa kifedha. Mimi shughuli zangu milioni 3 inatosha.
Ni shughuli gani ambazo labda umeziplan ama unazifikiria kuzifanya kiasi ya kwamba unahisi milioni 3 zinaweza zikakidhi?
Nataka niunde viatu vya hivi ambavyo vinatakiwa nje. Hivi viatu vya nje kwa sababu mchoro wake wananipaga. Kwa hiyo mimi nitadili nao wale ili nipate hela nyingi.
Nataka tuzungumze kutoka kwenye mazingira haya ya kulala chini tena nje kama hapa, jua mvua ni la kwako.
Hii leo hata kama angetokea mtu leo anisaidie mimi kodi, ningemshukuru sana. Najua familia yangu sasa nitairudisha na mawazo yangu yatatulia kuliko hali hii ya kukaa familia ipo mbali. Nimekuwa kama mtoto wa kobe. Maanake kobe anajua kuzaa na hawezi kulea kuliko wanyama wote duniani.
Na huu ndo usafiri ambao unautumia. Kiuhalisia hauna sehemu ambayo unakukinga wewe aidha na jua au mvua. Mathalan mchana wa jua kali au mvua inanyesha, unatokaje kwenda katika shughuli zako?
Na mvua ikinyesha mimi nimekaa sehemu hiyo hiyo. Yaani nilipo hapo hapo nitakaa hapo mpaka mvua iishe. Muda ukipita basi navumilia, nifanyeje? Sasa sana kuwatafuta watu, bwana nisaidie 500 ndugu yangu.
Na
Bwana nisaidie 200, ninadunduliza ikifika 1500 kwa mantilie. Lete msosi na kandamiza.
inawezekana kuna mashirika binafsi, taasisi mbalimbali, asasi za kiraia na za serikali, hata mtu mmoja mmoja anatuangalia hivi ambavyo tunazungumza sasa hivi, na inawezekana akawa ameguswa kwa namna moja ama nyingine kati ya haya ambayo umetoka kuyazungumza, unamwambiaje?
Mimi naomba kazi wa Tanzania wenzangu na wale wenye uwezo wote wawe na moyo wa kuniokoa mimi, wanisaidie niokoke na haya mambo mawili, kwa kuumwa na mambo ya makazi, ili mambo yangu na mimi yaende sawa sawa na watu wengine.
Na kwa mfano kuna mtu anahitaji kukutafuta ili aweze kuonana nawe uso kwa macho, anakupataje kwa mfano kwa upande wa mawasiliano?
Mimi mawasiliano yangu ni namba zangu zipo mbili, ambayo ni 0654 85 40 61. Hizo ndio namba zangu ambazo mimi napatikana kwa upesi zaidi.
Okay. Mimi nikushukuru, lakini pia sitaacha kuendelea kukupa pole kwa magumu na mazito ambayo unayapitia katika maisha yako.
Mimi nashukuru sana.
Mimi naamini ni daraja tu, Mungu anakuvusha kutoka ulipo kuweza kukupeleka sehemu nyingine.
Mungu, naomba afanye wepesi huo kwa haraka zaidi, ila mimi niokoke, naishi vizuri kama viumbe wenzangu.
Amina.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji anayo hamu na shauku ya kutaka kusikia machache kutoka kwako, tukiamini wewe ndio mtu pekee ambaye uliamua kujitokeza na kumsaidia mzee wetu katika maeneo haya.
Sawa, kwa jina naitwa Kesi Juma Rashidi na ni kweli mlinzi wa eneo hili, nipo takriban miaka kama 6 eneo hili. Na kilichonigusa cha kumsaidia huyu mzee ni mara baada kwa ajili tulikuwa tukiishi wote nyumba hiyo hapo iliyovunjwa alipokuwa akiishi na familia yake. Baada ya mzee kumfukuza, nikaona familia imemkataa, imeondoka kwake, kabaki pale yeye peke yake. Nikamwambia basi mzee, kwa kuwa tulishapata tabu wote huku, njoo tu hapa hapa, mimi nitakusaidia, nitakulinda wewe pamoja na hizi mali za watu. Tu tafuta kifaa cha kujiweka hapo ili uweze kulala. Akatafuta boksi lake, akatafuta turubai lake hilo, akaweka hapo. Mimi nikampatia shuka, nikampatia na koti moja kubwa ili liwe linamsaidia. Sasa ikaja kipindi hii ya mvua, katika hali ya mvua mzee inabidi apate tabu kidogo, na mimi nikamwambia vumilia kwa sababu ni matatizo. Anachukua kiroba kile na kwa juu yake, anavaa na turubai, na jirani amejitokeza amempa mwamvuli. Kwa hiyo anakuwa na mwamvuli pale kidogo, anajisitiri asubuhi ndio kama hivyo kicha anahangaika, anaangalia mazingira yake. Na hapa ndipo kama mnavyoona yupo kwa takriban miezi 8 yupo hapa. Yupo naye. Na ana pointi yake safi tu ya kibiashara, lakini hajapata uwezo wa vifaa vya kufanyia nini biashara zake. Kwa hiyo mimi nampa ushauri tu ajitahidi kufuatiliana na watu wenye uwezo ili wamsaidie, lakini hajapata watu wao. Sasa leo naona nyinyi mmekuja katika malengo hayo hayo, basi naomba kama mna uwezo zaidi msaidieni, kulingana mimi mwenyewe nataka nimsaidie, lakini sina uwezo na hali yangu mnaiona kama nilivyo.
Unajisikiaje unapomwona analala nje, mvua yake, jua lake, mbu na adha za hapa na pale?
Kwa kweli najisikia vibaya sana, yani nahuzunika mno, ili isipokuwa sasa nakuwa sina jinsi, na hii kwangu mimi ndio naona kama ndio uwezo nilionao. Sasa nitafanyaje kumtoa nje zaidi ya hapo? Sina. Na huyu nimeishi naye kama ndugu yangu, kama mzee wangu, kumwacha hivi hivi sitaweza. Ila kama atatokea mwingine, bwana chumba hiki sijui mahali hapa akae, itakuwa vizuri zaidi, hata mimi nitakuwa nimefurahi tu.
Tena nitamshukuru hata Mungu sana kwa jambo hilo, maana anateseka mzee wa watu.
Uongozi wa serikali za mtaa haujawahi kukufuata labda ukasema okay, sisi tunaamua kumsaidia kumpa hifadhi?
Kwa kweli hajawahi kutokea jambo kama hilo, isipokuwa wao wanamfahamu huyu na wanamuona kila siku lakini hawajawahi kutamka jambo lolote kuhusu hilo, na wala sisi hatujawahi kwenda kuomba kitu chochote kupita kwao, kwa vile wanaona na wanakuja hapa kuja kufanya usafi na gari lao wanaona na wanamuona yupo mzee huyu. Kama wangekuwa na lolote la kuliongea wangeliongea na mwenyewe akiwepo ili wamsaidie, lakini hawakufanya hivyo.
Kesi umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa mzee wetu. Hebu tuambie, tunaamini kwamba katika maisha kuna uzima, kuna ugonjwa, lakini pia kuna umauti. Sawa? Muda mwingi sana nyakati za usiku mzee huyu unakuwa naye wewe. Hauna mawasiliano yoyote na ndugu zake wa karibu kiasi ya kwamba linapotokea tatizo ni rahisi wewe kuwasiliana nao?
Kweli kwenye hilo yuko mwanae wa kiume ambaye nadili naye, kama endapo atakuwa na shida aina yoyote namuelekeza yule mwanae, manake mwanae ndo anafahamu ndugu zaidi ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitapomwambia yule mwanae atafikisha kwa wengine, ndio matumaini nilionayo. Endapo huyu utampata jambo lolote kubwa, nipata msaada kupitia hao na majirani, kwa kuwa wanaona na wanaweza kusaidia kwenye jambo kama hilo la matatizo makubwa. Lakini
Tunaamini kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Unaweza ukawa na mali nyingi lakini usiwe na moyo wa kutoa, au ukawa na kidogo lakini ukawa na moyo wa kutoa. Nikupe nafasi ya kuweza kuambia machache wale ambao wanatutazama muda huu.
ambao wanatutazama na kusikiliza kipindi hiki, nilikuwa nawaomba tu walioona hili jambo, kama mwenye uwezo ya taasisi yoyote au jambo lolote, waje kumsaidia kama watakuwa na kitu chochote au kama mipango mingine yote zaidi, basi mimi naomba watoe msaada wao kwa huyu bwana, maana kutoa ni moyo, na unaweza ukawa na vitu kibao ukashindwa kutoa, lakini moyo ukiwa nao hata kile kidogo unatoa tu. Kwa hiyo kama wapo watu kama hao, naomba watusaidie.
Kesi, mimi nikwambia asante sana.
Na pia nashukuru naye kwa kututembelea eneo hili na kumuona huyu mzee matatizo yake, na hisi au unategemea mnaweza mkamsaidia zaidi.
Tuseme inshallah.
Mungu abariki.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ikiwa ndo tupo ukingoni kuweza kuikamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo kutoka huko Kinondoni Moscow, bado tupo tukiendelea kumzungumzia mzee Chilemba kutokana na yale magumu anayoyapitia. Hawa ni majirani ambao anaishi nao katika maeneo haya. Unaitwa nani dada?
Naitwa Sofia.
Sofia, mbona sauti yako iko chini kidogo wakati awali tulizungumza kwa sauti kubwa na tukacheka kwa furaha?
Naitwa Sofia.
Sofia nani?
Sofia Juma.
Una muda gani tangu umeweza kumfahamu mzee Chilemba?
Huyo mzee namjua kama miaka 30 iliyopita. Yaani maisha yake anaoishi ndo kama hayo alivyokuelezea mwenyewe. Mvua, jua yote inamkuta hapo nao vijana wake hapo. Yaani tunasikitika sana huyu mzee anaishi mazingira kama hayo. Mvua ile yote ilionyesha iliyopita ya juzi. Yaani yupo hapo hapo, kakaa kwenye basikeli, amechukua karatasi kajifunika mpaka asubuhi.
Okay. Dada, nao unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanahija.
Mwanahija, sauti yako ipo chini lakini una sauti kali sana.
Naitwa Mwanahija.
Mwanahija, aliyoyazungumza dada hapa umeweza kuyasikia na ni ya ukweli?
Hayo aliyozungumza huyu dada ni ya ukweli na ya uhakika, kwa sababu pia mimi ni jirani wa hapa hapa karibu tu, na huyu baba ninamuona sana na namjua tu sana kwa muda mrefu, tuko pamoja naye hapa.
Okay.
Basi kwa hayo aliyozungumza dada yangu hapo, sawa sawa kabisa. Huyu mzee jua lake mvua yake, yaani wakati wote tuko naye hapa.
Mnasimamaje kama majirani wema kuweza kumpa msaada hata kama ni wa chakula au malazi?
Msaada kwa kweli unavyokuwa nacho huwezi kukosa kumpa binadamu mwenzio. Lakini na mimi mwenyewe unaniona hali yangu. Unaona? Ila kinachokuwepo kama umepika unampa, lakini kama ukikosa ndo basi naona unashinda njaa. Wewe unaweza ukala ukamwacha mzee kama yule? Huwezi, ni hatari. Nadhani ingekuwa majirani hawampi hata tonge moja moja, si angekuwa vile. Lakini anateseka mbu. Hapa kwenye magari unaweza kuweka neti. Mwenyewe mwenye gari aliyopaki akija kuchukua, yeye anabaki na nini? Anakusanya mifuko yake anaweka pale ndani ya basikeli. Je, kwa nini si tujifungie ndani? Kuna watu wana hela zao. Umeona? Kuna mabosi ambayo wametuzunguka. Huyu mzee wamuone? Wanamuona. Yule anakula nini yule? Anaweza kamaliza kilo 2 kwa siku. Lakini nafsi ya roho ya mtu kumsaidia binadamu mwenzie ni uzito. Kwa kile nyinyi miliona, lifanyeni kazi kwa hilo.
Kwa nini hamjaamua kuziunganisha nguvu zenu kwa pamoja kama wananchi wa eneo hili kuhakikisha kwamba mnaweza kumsaidia huyu mzee?
Hayo sawa, kwa sababu pia inatokezea tu, kwa sababu kutokana na hayo kwa pamoja kumuunganisha huyu mzee, kwa sababu sisi majirani wengine tuko tofauti, ndo kama hivyo tofauti yenyewe, saa nyingine wengine hatuna umoja.
Waona? Na lingine kutokana na kama hivyo alivyokuambia udada, kihali ya maisha. Saa nyingine unaamka anti asubuhi saa 5 huna, hujui utafanya nini. Je, utamfikiria mzee? Huwezi kumfikiria kwa kweli. Lakini siku unapokuwa unacho, basi we mwenyewe unajiamulia, unamsaidia mzee, siku zinaenda.
Inawezekana wapo ambao wataguswa kwa namna moja ama nyingine. Nikupe nafasi chache ama dakika ya mwisho uweze kuwasihi kuhusiana na hali halisi ya mzee wetu.
Mzee wetu kwa hali kama vile unavyomuona, iliyobakia kusema la kweli, kama kuna ni boss msaada, iliyobakia tumsaidie, tumsaidieni. Kwa sababu yuko katika mtihani mzito tena sana, mpaka mimi namuonea imani sana. Mimi tusha kumsaidia sina, lakini kwa kweli anateseka sana yule mzee wa watu.
Na unawaambiaje wale ambao wamebarikiwa kuwa nacho lakini kuwakumbuka wale ambao wana uhitaji na kuwa ni ngumu kwao?
Inakuwa ni ngumu. Ila tunaomba nyinyi kwa vile miliona kwa jicho lenu refu, naomba mtupenyezee hizo habari apate kusaidiwa huyu mzee. Mniona? Si tunamuona tu, hatujui ndugu zake. Ila si tunamuona katika mchanganyiko wetu, tuna sehemu tunazoishi. Kama hivi analala hapa, tushamzoea babu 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 babu. Hatujui ndugu zake na hatuelewi kama ana ndugu au hana ndugu. Umeona? Kwa vile sisi binadamu wote ni ndugu zetu, mimi, wewe na hao walikuwepo. Wote ndugu zetu yule mzee.
Kabisa. Asanteni sana, mimi niwashukuru sana. Okay, na ndivyo ambavyo tunaweza kuikamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo kutoka maeneo haya ya Kinondoni Moscow. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV.
Mbeleko ndani ya kwetu.